Zonga, unaona tangu jana mpaka saizi ndugu yangu hajarudi kwa ujinga uliokuwa unaofanya hapo.
Sasa mimi nimefanyaje Miki?
Unajua ulichokifanya? Wewe jana sikuwa unaongea ujinga hapa, mimi nakwambia nyamaza muda wote, nakwambia nyamaza mpaka akasikia. Haya sasa. Imagine kama ungekuwa ni wewe. Watu walokutapeli bado unaona nyumbani, ungekuwa unajisikiaje?
Sasa atakuwa ameenda wapi?
Unaniuliza mimi tena? Jana wakati anaondoka si tulikuwa wote hapa?
Lakini wewe ukosi kujua alipokwenda. Hata kama hajakuaga, inawezekana ameenda kwa ndugu zako wengine.
Acha ujinga Zonga. Ndugu zangu gani? Mambo ya kipumbavu hayo. Mimi nakuaga spendi kabisa mambo ya kijinga kijinga hayo. Wewe vipi wewe?
Ngilini, usiwe na wasiwasi, relax, jisikie uko huru, jisikie uko nyumbani.
Asante sana, ila siwezi kujisikia kama niko nyumbani kwa sababu hapa ni kwako, sio kwangu.
Kwa nini na una maana gani?
Namaanisha kuwa sio rahisi mwanaume kwenda kuishi kwa mwanamke.
Oh, kumbe ndo wasiwasi wako. Mimi niko tayari, basi nichukue unipeleke kwako, ili kusudi tu uwe na uhuru na mimi.
Sawa, kuhusu kukupeleka nyumbani kwangu, acha kwanza nijifikirie, kwa sababu pale nyumbani tunaishi familia, kwa hiyo sina mamlaka napo.
Ina maana unakaa nyumbani kwenu? Mbona mfanani?
Habari zenu makaka. Samanini, kuna jambo nilikuwa nataka niwaulize. Kuna wakaka wawili niliwaona wamekaa hapa, walikuwa wamevaa makoti.
Ah, yule kaka anakaa huko nyuma.
Sawa, asanteni.
Mume wangu, ninalisaa sasa, Lucy simuone na sijui yuko wapi.
Tazama vyumbani kote umemkosa?
Vyumba vyote mume wangu hayupo. Nenda kamwangalie nje, mimi nimalizie kupika.
Sawa.
Karibu dada.
Asante kakaangu. Samani, eti humu ndo kwa kina Miki?
Ndio hapa.
Sasa sijui atakuwepo, nilikuwa na shida naye.
Miki! Miki! Wa Miki! Kuna mgeni wako nje.
Karibu.
Asante. Rafiki yako yupo?
Ndio, yupo. Wewe ni nani kwake? Na umejuaje kama anaishi hapa?
Nimeambiwa na watu.
Kwa mnaishi hapa wote. Alafu pia Ngilini mimi ni kakaangu.
Sawa. Pita kamgongee pale chumba namba 2.
Baby. Si nilikwambia utasahau. Baby, si unakumbuka nilikuomba pesa niende nikafanye shopping?
Ah, aisee, nisamehe sana.
Baby, lakini si 500,000 tu. Sasa mimi inanitosha nini?
Eh. Ni mahitaji gani unahitaji kuzidi hiyo pesa?
Eti ni mahitaji gani unahitaji kuzidi pesa? Mimi unanionaje? Eh? Hivi mimi kwa siku ama kwa siku mbili ningekuwa natumia 500,000 tu ungenipenda, yani hivi nilivyo ungenikubali lakini. Eh? Mimi pesa kwangu ni ya kununua viatu tu. Nadhani unakumbuka. Nilikuomba pesa ya mabati. Mama aende akamalizie nyumba yake. Aya, naomba.
Eh. Sikia. Nina majukumu mengi ya kufanya. Siwezi kutatua matatizo yako hali ya kuwa ya kwangu sijamaliza.
Eh. Wewe mpuzi eh? Hazikutoshi? Kumbuka unakaa ndani kwangu. Kwa hivyo unategemea nani anihudumie? Alafu hata hiyo ubaki nayo hapo sasa ya nini? Kwa hivyo mi naona kukaa humu ndani kwangu kumekushinda. Na kama kumekushinda basi naomba utoke. Na kila kitu kilichopo humu ndani ni mali yangu mimi. Naomba uondoke. Toka, umesikia au? Toka! Mwangalie, na kama mwanaume au mwanamke mwenzangu. Hii nayo pesa, hii nayo ni pesa. Pesa hii nayo ya kunipa mimi. Ni vile tu na shida nayo.
Pesi. Pesi.
Eh, mume wangu.
Hebu njoo.
Eh, imekuwaje mume wangu?
Mke wangu. Yaani nimemaliza chochoro zote, nimemaliza mitaa yote, lakini kama unavyoona bila mafanikio. Yaani hapa nilipo kichwa changu chote kimeshavurugika. Si atakuwa ameenda wapi na yuko wapi.
Jamani, mtoto atakuwa kaenda wapi? Hajui kuongea mwanangu huyu jamani.
Hapo ndo nilipochanganyikiwa. Kwa sababu hata kama ataonekana sehemu anazagazagaa, mtu hata atamuuliza vitu, atamuuliza maswali nini, hata jinsi ya kumsaidia hajui, kwa sababu hajui kuongea, mtu anamsaidiaje?
Mume wangu huyo atakuwa kaondoka na kakake Doni.
Hapana. Hajaenda na Doni kwa sababu Doni wakati anaondoka mimi ni yake. Doni ameenda hospitali kufuatilia dawa zake yeye mwenyewe. Na Doni wakati anaondoka mimi nimemuona na ameniaga na yeye akiwepo ndani. Nilipita kama dakika 15 au nusu saa, yeye yupo Doni akiwa ameshaondoka.
Hapa tukatoe taarifa polisi.
Hilo ndo la msingi. Hapa ni kwenda polisi tu kutoa taarifa. Hakuna njia nyingine. Hii ndio njia ya kwanza. Twende polisi tukatoe taarifa tujue wanatusaidiaje.
Asema sili silali kwa mawazo mitenani, au watoto nyumbani wanauliza mimi nani? Ibanez. Karibu.
Asante sana kaka. Mambo vipi?
Safi na kweli.
Safi.
Karibu sana.
Asante. Samahani ndugu yangu, mimi ni mgeni hapa Dar es Salaam. Nimekuja nimefikia kwa mjomba, kwa hiyo tunakosa hata pesa ya kula. Sasa ndugu yangu, mimi nilikuwa nakuomba msaada kama unaweza ukanisaidia angalau nipate chochote kitu.
Sasa bango hivi nikianza kukaa hapa kuangalia watu wanaopita nianze kuwasaidia hivi nitakuja kusaidia ngapi? Kikubwa cha kusaidia fanya kazi. Na ukija kuzingatia sasa hivi kuna kazi nyingi sana ambazo hivi zinaweza kukupatia kipato na ukaingiza chochote. Sawa, kuna wale wanaendesha bodaboda wanapata pesa. Kuna saidia fundi, kuna wapiga debe. Vyote nimekosa. Cha mwisho basi hata kuokota makopo. Wale wanapata chochote kitu hawajawahi kulala njaa hata siku moja. Fanya kazi. Sawa. Hicho mimi ndio cha kusaidia.
Basi naomba angalau nipatie chochote kitu tu nikapate chakula hivi mchana.
Yaani nakupa hela bado unaiona ndogo. Hii hela ndogo.
Asante kwa hichi kidogo ulichonipatia.
Jitahidi, fanya kazi. Yaani ukifanya kazi utaingiza pesa. Yaani tunawategemea nyinyi vijana, ni nguvu kazi ya taifa la kesho. Sawa? Yaani ukikaa tu hivi hivi mwisho wa siku utakuja kuiba.
Haya, sawa kaka. Asante.
Zingatia nimekwambia, nafanyie kazi, sawa?
Kuna mwanaume fulani. Yaani huyo mwanaume si ni si yani si yote nimuelezaje.
Shoga yangu anzia hapo unapopajua wewe.
Omo omo. Sasa sikia. Kuna huyo bwana alitoka kijijini. Yaani sio muda sana.
Shoga yangu naye na watu wa vijijini.
Wewe naitulia.
Mimi mdomo Basi mimi mdomo kama kidevu shika adabu yangu nakusikiliza dada.
Kuna sisi huko nini? Oh, baba. Yaani usione mtu katoka kijijini ana pesa yule.
Wewe usiniambie.
Ah, Kwani hivyo nafikiria hamjui?
Yupoje?
Si yule aliyenikutana naye jana.
Yupi?
Ule nikutana naye jana pale nyumbani.
Ah, wewe na yule bwana gani? Alopauka yule.
Sasa sikia shoga yangu. Umeona yule bwana? Usimwone tu vile alivyo rafu rafu. Ni ana pesa. Amekaa vizuri eh. Sasa mimi nataka ukampige. Yaani fanya juu chini, yaani fanya juu chini akukubali leo umpige umkule.
Dada, hilo limeisha kwangu. Naomba nipe mbinu wewe ulimuingiaje ili nijue mimi namuingilia wapi na natokea wapi. Yaani nataka nimchuni, yani abaki na pumba tuje kumpangusa yeye shoga yangu.
Sasa unataka mbinu zangu mimi, fanya za kwako.
Basi dada, mimi naondoka. Nishamjua na kuahidi.
Usiniangushe.
Unanichukuliaje? Unanichukuliaje dada?
Eh?
Limeisha.
Nakuona shoga, nakuona. Ah! Dakika mashallah.